الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, bado tunaendelea na silsila yetu ambayo ni masail na ahkam inahusiana na wudhu. Wengi katika Waislamu wako na jahal ndani yake, ila man rahima rabb, na hiyo yote inasababishwa na kutosoma ilmu na kutokaa katika hilaki za ilmu na kutosikiza durus. Inafanya mapungufu mengi inapatikana katika masala ya wudhu na ahkam na masail ya wudhu. Khutba ile ambayo tulianza nayo tulitaja wudhu ni nini, na tukataja furuq baina ya alwudhu na alwudhu bidhammi wa bilfathi, na atuhuru na at-tahuru. Tukasema moja ni kitendo ambaye ni alwudhu na at-tuhuru. Ama alwudhu na at-tahur, hiyo ni maji ambayo mtu anaitumia katika kujitahirisha nayo. Pia tukataja baadhi ya fadhila ya wudhu, kama wudhu ni neema, wudhu ni sababu ya kupata thawabu, wudhu ni sababu ya kupandishwa daraja, wudhu ni sababu ya kufutiwa dhambi, wudhu ni sababu ya kuingia janna biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini yule ambaye anatawadha wudhu ambaye ni nzuri, vile inafaa, vile aliyotuelezea Allah tabaraka wa taala, kadhalika Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Leo vile vile tutataja baadhi ya ahadith. Fadhila za wudhu ni nyingi, lakini tutamalizia leo, tutataja baadhi ya hadithi mahali muda itatufikia insha Allah taala.
Alafu khutba ijayo tutaanza udhu iko na shurut na iko na arkani na iko na nawaqid. Kuna sharti za udhu, kuna ruknu ya udhu, ikikosekana huna udhu wewe, huna udhu kabisa, nguzo za udhu. Na kuna yale inapendekezwa katika udhu, jambo ambayo ni mustahab, sio jambo ya lazima, sio jambo ya fardh. Na kuna nawaqid, yale ambayo inatengua udhu ya mtu, kana Muislamu ajue. Na kadhalika kuna sifa ya kutawadha vile alivyotawadha alayhi salatu wasalam. Hizi zote ni makhutba ambayo tunamwomba Allah azza wa jalla atupatie afya na umri tufikie taibainisha inshallah. Ama leo tutaendelea na baadhi ya fadhila za udhu ili tumalizie fadhail, alafu tuingie sasa katika baadhi ya ahkamu za udhu. Tayeb, enyi waja wa Allah, katika fadhila za udhu imekuja hadith ambayo katika Muslim, hadithi ya Abu Malik al-Ash'ari radhiyallahu anhu, anasema amesema alayhi salatu wasalam, at-tuhuru shatru al-iman. Na hiyo ndio mahali shahid ambayo tunataka na hadithi. At-tuhuru shatru al-iman, hii tahara ni shatri, yani nusu ya iman. Maulama na fuqaha wakati wanafasiri hadith at-tuhuru shatru al-iman, wanasema baadhi ya ulama ya kwamba tahara ina thawabu ambaye ni nusu ya thawabu ya iman. Angalia thawabu ya iman vile iko kubwa, na mtu akikuwa mu'min na kama na kamila al-ujura anapata wa thawabu. Sasa hii tahara ni nusu ya hiyo thawabu ya iman. Katika mlango wa thawabu ni kauli ya baadhi ya fuqaha na baadhi ya shurah wa hii hadith katika ulama. Wengine wanasema atuhuru shatru al-iman, ya kwamba vile imani ni sababu ya kusamehea madhambi, kadhalika udhu na tahara ni sababu ya kusamehea madhambi. Imani ni miongoni mwa sababu ya kusamehea mja madhambi, kadhalika tahara na udhu ina sababu kuu ya mja kusamehewa dhambi. Hii tuhur na udhu ni sababu miongoni mwa asbab ya kusamehea mja dhambi. Sasa inapatikana fadhila ya thawabu, vile vile fadhila ya kusamehewa madhambi. Kadhalika maulama wengine wanasema al-iman maksudio kwa hadith sio imani, imani ambayo mnajua imani inakusudiwa sala, kwa sababu sala inaitwa pia iman. Bila Allah subhanahu wa ta'ala amesema Qur'an, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum fi salatakum, wale ambao walikuwa wanasali wakielekea Baitul Maqdis, ile sala ya mliswali haitapotea, utapata bado ajiri yake hata kama kibla imegeuzwa. Sasa imani pia inakuja katika maana sala, na udhu ni sharti miongoni mwa sharti ya hiyo sala kukubalika na kusihi. Na hii ni fadhila ya ikhwan, mnajua sala na fadhila yake na umuhimu wake na thawabu yake, na mtu anayesali ni muumini na ule asali sio muumini. Sasa hii sala ili usali una mtangulizi ambaye nini unatanguliza na udhu. Bila udhu na tahara ukisali sala yako haitakubalika, ile inajulikana na inafahamika. Na tutakuja kuzungumzia katika shurutu za sala na shurutu za nini na za udhu biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa hii ni hadithi ya kwanza, na baadhi ya ulama wanasema iman, tumeelewana, inaweza kuja imani na Uislamu ikishikana, inamaanisha amali za ndani na Uislamu amali za nje. Ama ikikuja kivyake peke yake inakusanya, inakuwa amali ya ndani na amali ya nje. Na katika imani amali za nje udhu, sala na mfano zake, na amali za ndani za iman ni imani billah wa malaikatihi wa ghairi dhalik. Hii yote ni kalam za ahlul ilm. Kwa hii hadith at-tuhuru shatru al-iman. Sasa ikhwani fillah, angalia hiyo. Na baadhi ya ulama wanasema shatru sio lazima imaanishe nusu kabisa, ni hakika, tumeelewana. Lakini kanawawi rahimahullah wa ghayruhu, almuhimu hii ni hadithi ya kuonyesha fadhila ya udhu, fadhila ya udhu. At-tuhuru shatru al-iman, nusu ya iman, na ni tahara. Na tumetaja kalam za ulama katika hiyo hadithi ili wanaelezea maulama wetu na mafuqaha. Hadithi ya pili ikhwani fillah, ambaye leo tunazungumzia kwa hii mimbar katika fadhila ya udhu, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi. Hii hadithi imekuja katika sahihi. Huyu sahabi ni jalil anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul inna ummati ya'tuna yawm al-qiyamah ghurran muhajjalin min athari al-wudu.
faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Hii hadithi katika sahihi, anasema Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi radhiyallahu anhu juu yake, hii hadithi ina fadhila mingi sana na ina masaili mengi. Anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam, Abu Huraira amemsikia mtume anasema inna ummati. Tuanze kwanza napo, Muislamu, ikikuja kwa Qur'ani au Sunna, umma ina maana nne, haitoki zaidi ya hiyo maana nne. Ukisoma kwa Qur'ani na Sunna ukapata aya inataja umma ama hadith, haitoki kwa maana nne. Maana ya kwanza, ukiona kwa Qur'ani imetaja umma, inamaanisha kikundi ya watu, umati ya watu, kama kauli Allah azza wa jalla, waltakum minkum umma yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Waltakum minkum umma, bimaana umma jamaa taifa min annas, ummati ya watu. Hii ni maana ya umma ambayo imekuja kwa Qur'an. Maana ya umma vile vile, ikhwani fillah, inaweza kuja mtu kufikiria baada ya muda, na yani kitu baada ya muda, kama kauli Allah azza wa jalla, wadhakara ba'da umma, ba'da zaman, ba'da zaman min alwaqt. Katika sura Yusuf, ule alikuwa na Yusuf alayhi salam katika jela, na akamuelezea na akajua Yusuf anajua kutafsiri ndoto, akaenda akasahau, baada ya muda akakumbuka. Wadhakara ba'da umma, huwezi kusema alikumbuka baada ya umati ya watu, yani baada ya muda, tumeelewana. Akakumbuka Yusuf alayhi salatu wasalam na kwamba anajua kutafsiri ndoto, na akasaidia alayhi salatu wasalam katika kutafsiri ndoto. Tayib, hapa inaweza kuja muda, wadhakara ba'da umma. Umma hapa ni zama. Kadhalika umma, ikhwani, ndani ya Qur'an inaweza kuja kwa maana ya mila na desturi. Qala Allah azza wa jalla, inna wajadna abaana ala umma, ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Tulipata baba zetu, inna wajadna abaana ala umma. Huwezi kusema tafsiri ya hii aya tulipata baba zetu wakikuwa na umati ya watu. Tafsiri ya ajabu hii. Yaani walikonga na mila na watu wanafuata mila, na hii ndio shida ya watu wengi wanaacha Qur'an na Sunna kwa sababu ya mila. Hii ni mila yetu. Sasa umma inaweza maanisha mila, mila. Kwa aya inna wajadna abaana ala umma, umma. Tayeb. Na maana nne ambayo mwisho inakusudia imam na kiongozi ambayo anafuatwa. Qala Allah azza wa jalla, inna Ibrahima kana umma. Ibrahim alikuwa na umma, na Ibrahim ni mmoja, lakini imamu yuktada bih, ni imamu na ni kiongozi na ni mtume wa Allah, Abul Anbiya alayhi salatu wasalam. Allah akamuita na ni mmoja umma, inna Ibrahima kana umma, na ni mmoja Ibrahim alayhi salatu wasalam. Huwezi kusema Ibrahim alikuwa na umati, hiyo sio tafsiri ya Qur'an. Naam. Sasa hii ndio maana ya umma kwanza. Ukisikia umma kwa Qur'an inakuja na hizi maana nne. Inakuja kwa maana ya watu, inakuja kwa maana ya mila, inakuja katika maana ya muda, katika zama imepita, inakuja kwa maana ya kiongozi na imamu. Tumeelewa? Hii yote ni maana ya umma. Ama ya hadithi vile vile ulama wanafaidisha kama Ibn Hajar rahimahullah, sahih hadith, inna ummati umma, inaweza kuwa ummatu dawa ama ummatu ijaba. Umma hii umma yote ni ummatu Muhammad, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sisi hapa hii zama tuko wote ni ummatu Muhammad salawatu rabbi wasalam alayhi. Lakini kuna watu wamefikishiwa dawa wakakubali, na kuna watu wamefikishiwa dawa wakakataa. Sasa hawa wote wanaitwa umma, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na hiyo ni ummatu dawa. Lakini kuna wenye wamekubali na kuna wamekataa. Tayib, katika hiyo umma kuna ummatul ijaba, wale ambayo wamekubali mtume na Qur'ani na dini. Ibn Hajar rahimahullah wakati anafasiri hadith inna ummati, akasema ay ummatul ijaba wa humul muslimun, ummatul ijaba, wale walisikia mtume na wakamwamini salawatu rabbi wasalamu alayhi, wanaitwa ummatul ijaba, wameitikia na wakakubali. Na hii ni fadhila ya umma. Hii wudhu ambayo tunataja ni fadhila ya wale waliosilimu na waumini, kwa sababu hiyo ndio inazungumzia fadhila yao na ajili yao siku ya Kiyama. Sasa wafahamu inna ummati inakusudiwa katika hadith ummatul ijaba.
Hakika umma yangu, hao wote ni ummatu Muhammad, Waislamu na asiyekuwa Waislamu. Lakini maksudia hadith inna ummati, Mtume anakusudia ummatul ijaba, ay almuslimun, Waislamu. Inna ummati yatuna yawma alqiyama, watakuja siku ya Kiyama. Na hapa hadithi inabainisha kuna kiyama, tunaamini. Muislamu, usidhanie dunia ndio mwisho au kaburi ndio mwisho, hapana. Kuna albasi wa nushur na kuna wukufu baina yaday Allahi tabaraka wa taala. Inna ummati, hakika umma yangu, yatuna yawma alqiyama, watakuja siku ya Kiyama. Kuna kiyama na kuna hisabu, wanakuja kwa lengo ya malipo na jaza, na malipo miongoni mwa malipo watalipwa ni malipo ya kutawala. Inna ummati yatuna yawma alqiyama, watakuja siku ya Kiyama ghurran muhajjalin. Na ghuru ni ile ambayo inapatikana kwa uso, inakuwa katika uso, na almuhajjalin ni ile ma yakunu fi yadaini wa rijlain. Angalia farasi, uso ile farasi ambayo kwa uso kuna weupe, tumeelewana? Hivyo ndio Waarabu wanaita ghuru. Na ile farasi ambayo hata kama ni mweusi ama mwekundu au kabila nyingine, kwa miguu zake na mikono yake kuna weupe, tumeelewana? Lakini makusudio ya hadith ambayo inakusudia uso na mikono na miguu ni sehemu ya kutawadha, haijakuja kichwa, haijakuja arras, imekuja uso na mikono na miguu. Ghurran muhajjalin, na ghur inakuwa ma yakunu fil wajh, ama atahjil yakunu fil yadaini warijlain. Hapa inaonyesha kuna kung'ara, mtu atakuja yauma alqiyama anang'ara na inatoka nuru kwa sehemu za udhuu. Hivyo ndio maulama wanafaidisha siku ya Kiyama, na ni alama wazi ambao watajua hawa ni ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na mtume atajua umma zake kwa hiyo alama. Maulama wakasema kanawawi rahimahullah wa ghayruhu, hii ghurra almuhajjalin na udhuu ni hasa kwa ummatu Muhammad au kwa ummatu Muhammad na umma ingine. Baadhi ya ulama, Imam Nawawi ametaja kauli zote mbili. Kuna baadhi ya ulama wanasema kutawadha ni khas kwa ummatu Muhammad sallam, ndio watakuja na hiyo alama ya udhu. Kuna umma mingi, lakini mbona ummatu Muhammad, kwani umma ingine hawatawadhi? Hii ni khas katika ummatu Muhammad, hawa ndio wanatawadha kwa hii hali. Baadhi ya ulama wengine wakasema la, hata umma ingine wanatawadha, hiyo ni kauli ya pili. Lakini ummatu Muhammad wana sifa ambayo umma ingine haina. Sifa gani? Tumeelewana, ya kung'ara, ni ghurra almuhajjalin, kung'ara kwa uso na viungo, hiyo watang'ara ummatu Muhammad, hii ni khas katika ummatu Muhammad sallam. Ama udhu, umma ingine walikuwa wanatawadha. Warajih ikhwani, katika masala ambayo itakana Muislamu afahamu, hii kung'ara, tumeelewana, ni katika ummatu Muhammad khas. Ama udhu ilikuwa hata kwa umma waliotangulia walikuwa wanatawadha. Nini itakuonyesha umma waliotangulia walikuwa wanatawadha? Labuda min dalili ya ikhwan. Dalili ni hadithi katika Bukhari, hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu warda, wakati Sara na Ibrahim alayhi salatu wasalam waliingia kwa ile kari ya mfalme, akiona mwanamke yote mzuri anamchukua, tumeelewana. Na akaona Sara na Ibrahim akamwambia, ukiulizwa sema wewe ni dada yangu, kwa sababu akisema ni mke wake huyu kiongozi anaua huyo mwanaume, wewe sema ni dada yangu. Na ni ukweli ni dada yake katika imani, ni mke wake sawa, na Sara ni dada ya Ibrahim katika imani alayhi salatu wasalam. Akaenda, wakati alifika atakataje, huyu ni mfalme na ako na jeshi na ako na askari, mke wako anachukuliwa. Alikuwa anaona wanawake wazuri anawachukua, lakini utasema walifanya mabaya. Hawakufanya mabaya, hakuzini na yeye, alimchukua akaenda kwake. Mahalu shahid ambayo tunakusudia udhu wetu. Faqamat, alisimama akafanya nini? Akatawadha. Qamat tawaddaat tusalli, alisimama akatawadha, na ni Sara zama za Ibrahim kuna udhu, akatawadha akaswali, kisha akasema Allahumma in kuntu amantu bika wa birasulika wa ahsantu farji illa ala zawji fakfini ala zawji faqini sharra hadha alkafir au fala tusallit alayya hadha alkafir. Faghutta hatta rakada birijlihi, akasema ewe Allah, thumma qalat, kama nimekuamini wewe na mtume wako na nimehifadhi tupu yangu isipokuwa kwa mume wangu ambaye ni Ibrahim. Tumeelewana? Allah usinisalitishie huyo kafiri anifanyie mabaya, kwa sababu lengo yake anataka kuzini na wanawake wazuri.
Allah subhanahu wa ta'ala akamkinga na shari ya huyu. Mpaka mara mtu akaambia ondoka. Mahalu shahid, mke wa Ibrahim Sara alitawadha. Hata udhu ilikuwa hata umma wa zamani wanatawadha, kadhalika ummatu Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi. Pia hadith ambayo mnajua katika sahih ya Jurayj, wakati alikujua soma yake ikavunjwa, alifanyaje? Tawadha fatawadha thumma salla, alitawadha kisha akasali. Sasa udhu ilikuwa katika umma zilizotangulia. Ama umma yetu mazia na khasia katika umma yetu ile kung'ara ghurran muhajjalin. Alafu ikhwani billah, wenye wanang'ara ni wale ambao wanatawadha. Ibn Taymiyyah rahimahullah akafaidisha, ama yule ambaye hatawadhi ama hasali hakuna kung'ara. Muislamu ambaye hausali, kama usali utatawadha kweli? Yule ambaye hasali hatawadhi, hakuna kung'ara kule mbele, ni giza. Wenzako wakati wanang'ara, viungo ya udhu inang'ara, uso na mikono na miguu, wewe huwezi kung'ara. Wallahu almusta'an. Ama wale watoto tumeelewana, wanafata ambao hawajawahi tawadha, ni watoto wanafata wakakufa kwa udogo, wanafata ahkamu ya wazazi wao. Tumeelewana naam. Ama wenye kung'ara ni wale Waislamu wenye kutawadha na wenye kusali, na hii ni fadhila ya udhu. Yaum alqiyama unang'ara mpaka Mtume anajua hata wakati ya haudhi yake, hawa ni umma yangu, kwa sababu inaonyesha alama na mng'aro katika hizo sehemu za udhu. Na hii ni fadhila ya Allah azza wa jalla aliyetupatia kama ummatu Muhammad salawatu rabbi wa salamu alayhi. Basi fahamu, Mtume anasema inna ummati, hakika umma yangu, yatuna yauma alqiyama, watakuja siku ya kiyama. Tumetaja faida katika umma qiyama, ghurran ni sehemu gani? Muhajjalin min athari alwudu. Angalia min ili ta'lil min athari alwudu, hii kung'ara ni sababu nini imesababisha? Sababu wudhu, walikuwa watu wametawadha. Min athari alwudu, walikuwa watu wanatawadha, mtu anakuja anang'ara kwa sababu ya wudhu, ile wudhu ambayo alikuwa anatawadha, anang'ara. Sasa hii ni fadhila ya wudhu. Kama wudhu hivi inang'ara, je, sala, mtu mwenye kusali ana nuru zaidi, ana mwangaza zaidi, na Muislamu nuru yake inamfuata. Tumeelewana? Sasa wewe ni unatawadha, kithirisha kutawadha, tawadha, salie Mola wako, ni sababu ya viungo vyako kung'ara na kutoa mwangaza siku ya Kiyama. Kisha akasema huyo ni Abu Huraira, faman istataa minkum an yutila ghurrata falyafal. Maulama wakatofautiana hii, faman istataa minkum an yutila ghurrata falyafal, mwenye anaweza kurefusha, na huru asili yake ni uso, na tuwezi kusema ukarefusha ukaingia kwa nywele. Tumeelewa? Kwanza hii lafzi, tuanze na lafzi, ni maneno ya Abu Huraira, maneno ya Mtume? Hii ni maneno ya Abu Huraira na ijtihad ya Abu Huraira, wala sio maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni mudraj ambaye ni maneno ya Abu Huraira, na wenye wanajua ilmu alhadith, walmudrajatu fi alhadith ma atat min ba'di alfadhi ruwati ittasalat. Mudraj yale inaingizwa kwa hadith ambayo sio maneno ya Mtume, maneno ya sahaba au tabi'i, na lengo na madhumuni kufasiri au kufanya istinbat na ijtihad kwa hadith. Tumeelewa? Na hii inaletwa kwa hiyo mlango hii, na inakuwa jaiz kama lengo ni kufasiri hadith, maneno ya Mtume. Na ama kama unaongeza haifai aslan mtu kuongeza kwa maneno ya alayhi salatu wasalam. Na idraj inaweza kuwa mwanzo wa sanad, inaweza kuwa mwanzo wa matni au katikati au mwisho. Tumeelewa? Almuhimu ni maneno ya Abu Huraira radhiallahu anhu warda. Mbona tumejua ni maneno ya Abu Huraira? Maulama wanasema rahimahumullah, ka Ibn Hajar na Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim na Albani na wanazuoni wa hadith, tumejuaje hii sio maneno ya Mtume? Na hadithi imekuja faman istataa minkum an yutila ghurrata falyafal. Mbona tusema hii ya kwanza ni maneno ya Mtume, hii sio maneno ya Mtume? Wakasema maulama, kuna masahaba wamepokea hii hadithi zaidi ya 10. Hii hadithi inna ummati yatuna yawm alqiyama ghurran muhajjalin min athari wudu. Wame masahaba wengi, sio mnadhani tu ni Abu Huraira, wengine tu kama 10 wamekuja, lakini hawajakuja na hii lafzi man istataa minkum an yutila ghurrata falyafal. Na hii ni hali inajulikana kwamba hii sio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii sio maneno ya alayhi salatu wasalam, sio maneno ya Mtume wetu salawatu rabbi wasalam alayhi. Hata itakana Muislamu afahamu hivyo, ni ijtihadi ya Abu Huraira. Na Abu Huraira alikuwa akitawadha radiyallahu anhu warda, anaosha mikono hata yakad, anafikisha karibu inafika karibu ila mankibai, anaosha mikono mpaka anataka kufikisha huku juu. Tumeelewa? Na miguu anaosha mpaka anafikisha huku karibu karibu na magoti ila sakai. Tumeelewa? Anapandisha kwa saa radiyallahu anhu warda. Lakini ikhwani fillah, hii ni ijtihadi ya Abu Huraira. Kuna khilaf katika ulama. Je, ukitawadha unatawadha vile imekuja kwa aya ila almarafiq wa ila alka'bain, au unaongeza mpaka huku juu?
Tumeelewana. Baadhi ya ulama wanasema inapendekeza kuongeza kwa hii athar na ijtihadi ya Abu Huraira, faman istataa minkum an yutila ghurratahu falyaf'al, kama madhhabu Shafi'ia na Hanafia. Lakini madhhabu ya Imam Malik rahimahullahu ta'ala na kama madhhab ya Imam Malik kadhalika na riwaya katika Imam Ahmad bin Hanbal, na ndio kauli ya Sheikh Islam Taymiyyah na Ibn Qayyim na ulama al-asr Albani, Ibn Uthaymeen, Ibn Baz. Tumeelewana? Naam, Albani, Ibn Uthaymeen, Ibn Baz. Tumeelewana? Hao wote wanaona ya kwamba sio sunna. Wewe tawadha vile dalili imekuja ila almarafiq. Naam. Na miguu tawadha ila alka'bayn, usipandishe juu, hiyo sio sunna. Hiyo ni ijtihadi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu warda, wala sio amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunafanya yale Allah ametuamrisha, osha mikono mpaka juu ya elbow, umeelewana kidogo, na miguu ila ka'bayn. Ama kupandisha mpaka hapa kwa magoti, hiyo sio sunna. Au mikono kuosha mpaka hapa kwa mabega, hiyo sio sunna. Mtu aoshe mpaka hapa. Hii ni ijtihadi ya Abu Huraira, na alikuwa anarefusha mikono na miguu anapandisha maji, na kuna watu wanafanya hivyo, lakini ni ijtihadi ya Abu Huraira, na hii sio maneno ya Mtume, faman istataa minkum an yutila ghurrata. Sasa na ghurra igui kwa mikono, miguu inakuwa katika uso na huwezi kurefusha. Tumeelewana? Ijakuja katika tahjid. Sasa faliyafal, afanye. Yaani ni ijtihadi ya Abu Huraira. Almuhimu, barakallahu fikum, hii hadithi inatupatia faida ya kwamba tutawadhe vizuri, tumeelewana, na ni sehemu ya kutawadha itaghara siku ya Kiyama. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna yarda. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Enyi waja wa Allah, tumetaja fadla ya kwamba watu yaum alqiyama watang'ara na itapatikana nur kwa sababu ya athar ya udhu. Tawadha vizuri ya Abdullah, pitisha maji vizuri kwa viungo vyako. Yauma min alayami itakusaidia siku ya Kiyama, alama wazi ya waumini wenye kutawadha inang'ara. Tumeelewana? Inang'ara. Na ikhwani fillah, ujue utavalishwa yale mapambo ambayo inavaliwa kwa mikono, naam, kwa sababu ya wewe kutawadha vizuri. Hadithi ya Abu Huraira katika Muslim anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tablughu alhilyatu min almu'min haythu yablughu alwudu. Hada Muslim. Itafikia mtu ile tablughu alhilya, na hii ni mapambo, na watu watavalishwa mapambo waumini yaum alqiyama katika dhahabu na fedha na lulua. Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema yale ambayo watu watavaa na kupamba ni hizi vitatu, naam, kwa dhahabu na kwa fedha na kwa lulu, ndio watu watakuwa wanavaa. Tumeelewana? Sasa muumini atavalishwa, tumeelewana, wahullu asawira min fidda wasaqahum rabbuhum sharaban tahura, utavalishwa vitu ambavyo vinavaliwa katika mikono, katika mapambo, tumeelewana, ya watu wa janna, na hiyo yote inakufikia sehemu ambayo ulikuwa unapitisha udhu. Na hii maanishi ufikishe mpaka huko, hapana. Ile imekuja kwa aya na Qur'an ndio unapaka na utavalishwa hapo, tumeelewana. Ile imekuja hadithi ya Abu Huraira, tablughu alhilyatu min almu'min haythu yablughu alwudu. Sasa mapambo ya waumini pia anavalishwa hiyo dhahabu na fedha na lulua kwa hizo sehemu, tumeelewana, ambayo anatawadha nayo. Hii sasa utapambo ya Abdullah, na wewe mwenye kutawadha kuna mapambo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sasa ili upate hiyo mapambo, jitahidi na ibada ya wudu, uvalishe dhahabu, uvalishe fedha, uvalishe lulu, tumeelewana, upate hii mapambo na hilia na mapambo ambayo inapendekeza kwa muumini, tumeelewana. Hii ni jambo ambayo katika hadithi ya tatu tumetaja hadithi ya kwanza ya Malik al-Ash'ari, tumeelewana, hadithi ya pili ya Abu Hurairah fi sahihi, na hadithi ya tatu ya Abu Hurairah katika Muslim, hadithi ya nne ya hadithi vile vile Abu Hurairah katika sahihi. Tuongeza hadithi moja au mbili kwa sababu ya muda. Hadithi ambayo katika sahihi Mtume sallam anatuelezea, sikiza pia hii hadithi vizuri, sikiza hii hadithi pia vizuri. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Hurairah anasema sami'tu khalili yaqul, nilimsikia kipenzi changu akisema, yaqidu ash-shaytan, yaqidu ash-shaytan ala qafiyati ra'si ahadikum, shaytani anafunga uqad katika kichwa ya mmoja. Kwanza shaytani anafunga, je, ni kitu ambaye ni hakiki ama ni kitu ambaye tu ni majazi? Baadhi ya ulama wanasema shaytani anafanya kama vile wachawi wanafanya, wa min sharri nafathati fil uqad, vifundo. Wanasema hii kitu sio hakika, ni anafunga kivipi? Anakusomea baadhi ya vitu alafu anakupulizia katika kichwa chako.
Kwa sababu kafia ni mwisho wa kichwa. Tumeelewa? Wakati usiku unalala anakupulizia tu ili upate uzembe ya kuamka kwa salatu alfajiri na kusali na qiyamu layli na udhu, anakufunga vifundo tatu. Wakasema ni kitu ya kupulizwa tu, na baadhi wakasema anafunga kabisa fi'l, sio qaul, sio shetani tu kupuliza, fi'lan anakufunga kabisa. Lakini hata kama uoni tunaamini. Haya ni kauli ya ulama. Wengine wakasema hapana, shetani anakuingizia waswasa katika nafsi yako, kila saa ukitaka kuamka anakuwaswisisha ili usiamke kwa qiyamu layl na usali fajiri na usitawale, ulale tu mpaka usiku mzima mpaka mchana. Almuhim, sisi tunabeba katika yale najikaribisha kwa Allah katika hakika, hakuna majazi kwa Qur'an wala kwa Sunna. Hadha alladhi ya'taqidu. Tumeelewana? Sheitani anafunga mtu kabisa vifundo vitatu, hatuoni lakini tunaamini. Huwezi kusema hebu nionyeshe hizi vitu amefunga kwa kichwa mtu, hatuoni lakini naatakidu, kwa sababu hadithi sahihi, hadithi bora, anakufunga vifundo vitatu katika muakhira ya kichwa. Yaqidu shaytan ala qafiyati ra'si ahadikum idha huwa nama thalatha uqad, anakufungisha uqad tatu. Tumeelewana? Uqad ya kwanza, ya pili, ya tatu. Yadribu kullu minhuma makana, kila mmoja anaweka makani yake, ameifunga vizuri, ameifunga vizuri. Anakuambia nini? Alaika laylun tawil farqud, una usiku refu. Ya hadithi maulama wakasema shaitani anafunga sio usingizi ya asubuhi, ya fajiri, ya dhuhuri ile unalala kailula, ya saa 4, ya saa 5, ya baada al-asr, hapana. Ile inazungumziwa ni ya usiku kwa nafsi ya hadithi. Tumeelewa? Alaika laylun tawilun farqud, uko na usiku refu lala. Na wengi wetu tuko hivyo, mtawezi amka kwa sababu shaitani anamwambia usiku bado ni refu. Unaangalia hivi saa bado. Mtu hawezi kuamka kiamu leo. Unaona mtu anaamka anaenda msalani anarudi, na ni saa 9, hawezi kusali hata rakaa moja, rudi chini ya matresi. Mwingine anaamka anaenda kukunywa maji, anarudi kulala. Mwingine anaamka anaenda kukula, anakula kabisa, anarudi kulala. Sawa ni dako mfano wake. Ni ukweli Sheikh. Mtu anaamka dako anakula dako, halafu hawezi swali, anarudi tena kulala. Sasa hivi saa 8 saa 9 nitaamka tu, anarudi kulala. Tumeelewa? Maulama akatoa faida hii, kufungwa ni ya hakika. Kitu ya pili inakuwa usiku, haikui usingizi ya mchana, usiku. Kitu ya tatu, ala kafiyati rasi ahadikum, imekuja ahadikum na ile lafzi ni umum kwa mtu yeyote, lakini maulama wakasema kama Ibn Hajar rahimahullah, tunatoa watume wa Allah tabarak wa taala, hawa wafungu hivi. Ibn Hajar rahimahullah, sababu watume wa Allah ni watu wa adhkar na ibada na taa, tunawatoa katika umum anbiya wa rusul alayhi salatu wasalam. Yani ijtihadi ya Ibn Hajar. Kadhalik anasema na wale watu ambao wanasali, wale watu ambao kabla wajalala wanasoma Ayatul Kursi na mifano yake katika adhkar, hawafungwi, sababu shaitani hawezi wakaribia. Vile imekuja hadithi ya Abu Huraira. Tumeelewa? Ama mtu ambaye amewacha adhkar na mifano yake na akastadili na kauli Allah azza wa jalla, laysa alayka tayib, hana pawa yote katika waja wa Allah tabaraka wa taala. Umeelewa? Huyu shaitani. Naam. Almuhimu, barakallahu fikum, anazifunga. Akifunga anakuambia usiku refu lala. Sikiza sasa hii hadithi, alafu uone fadhila ya udhu. Mtume akasema fa in istayqadha, mtu akiamka, angalia, akiamka, lakini tunaangalia atafanya nini. Kuna mtu anaamka anaenda choo, anaenda kunywa maji, anaenda kukula, anakula daku, amepokea, amepigiwa simu akapokea, anaamka kwa sababu gani? Kuna mwingine anaamka, wallahi, kuna mtu anaamka anaangalia WhatsApp, ile message ilienda ama ilirudishwa, hiyo tu, analala, ndio hivyo tu. Anaamka kuangalia tu message ilienda ilienda, reply imerudishwa imerudishwa, hiyo tu, bana mamush. Allahu musta'an. Hata fa in istayqadha fadhakara Allah, akaamka na akamtaja Allah, inhalat uqda, ile uqad, ile vifungo moja inafunguka, inafunguka. Na inamaanisha ni kitu hakiki, inafunguka moja, haijaisha. Umemtaja Allah, mathalan umeamka sema alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur, na mfano katika adhkar, ukaamka inhalat uqda, inafunguka moja. Akasema wa in tawadda, na akitawadha, inhalat uqdatun, na akitawadha inafunguka uqda ya pili. Ukaamka ukaenda ukatawadha, umeamka ukaenda ukachukua udhu, inhalat uqda, inafunguka ya pili. Watu wanalala. Kisha akasema alayhi salatu wasalam, fa in salla, na akisali, inhalat uqaduhu kulluha, inafunguka zote tatu. Sasa ndio Imamu naye rahimahullah anasema ili ifunguke zote tatu lazima ishikamane na vitu vitatu. Ya kwanza dhikri ya Allah, ya pili kutawadha, ya tatu sala. Kama haijashikana hizi tatu itafunguka baadhi na baadhi itabaki.
Sasa ukiamka ukamtaja Allah, lakini ukaenda choo ukarudi, imefunguka moja, umemtaja Allah lakini hujatawadha na haujasali, mbili bado imefunguka. Lakini ukaamka ukamtaja Allah, imefunguka moja, ukaamka ukatawadha, imefunguka ya pili, ukajikuwa na nguvu ile ukasali, imefunguka zote tatu, imefunguka zote. Kisha angalia faida sasa, fa asbaha nashitan tayyiban nafs, mtu anaamka hiyo siku yake very active, very active. Kama ni kazi za dunia au za dini, mtu anakuwa very active, anafanya kazi yake vizuri na ana nashat na ana bidii na amechangamka, hana uvivu. Asbaha fa asbaha nashitan, angalia nashat. Yaani kila kuna watu wengine wakiamka uvivu uvivu, hawezi unua hata miguu juu ya kitanda, mauqad sheikh, mzembe, ibada inakushinda, hakuna Qur'an wala adhkar wala kazi zako tu ya kifamilia ile inakushinda, unakuwa mvivu. Unataka ujiondoshe na hiyo uvivu upate nashat, fanya hivyo. Na fa asbaha nashitan tayyiban nafs. Kitu ya pili, amka roho yako nzuri, tayyiban nafs. Unaona watu ambao wanaamka qiyamul layl, wanatawadha, wanasali, angalia watu wana roho nzuri sana, kalbi safi, wanaelewa, ni watu wazuri, ni watu wema, ni watu wa khair, kwa sababu ni watu wa qiyamul layl, watu wa sala, watu wa udhu, tayyib nafs. Lakini leo kila mtu anajisifu mimi na roho safi. Tujui roho yako safi yani wao mwafanya vipi? Ule mtu ana roho safi, mtu wa qiyamul layl, mtu wa udhu, mtu wa sala, anaamka hiyo siku yake nashitan tayyiban nafs. Wa illa, mtu anasema isipokuwa asbaha kaslanan khabithan nafs, mtu anaamka siku nyingine mvivu. Asbaha wa illa asbaha kaslanan khabithan nafs, mtu mwingine anaamka mvivu. Miongoni mwa asbabu ya uvivu ni kutosali. Jua leo lazy people hawasali. Fuatilia historia yao, watu malezi sio watu wa sala, sio watu wa udhu, sio watu wa adhkar. Mtu wa adhkar na kurauka mapema na kusali na qiyamul layl hakui mvivu mvivu, anakuwa mtu hardworking, anakuwa mtu mwenye bidii, anakuwa na roho safi. Tumeelewa. Ama mtu mvivu mvivu, yeye sio mtu wa ibada. Miongoni mwa sababu ni adamu ibada wa dhikr. Tumeelewa. Angalia watu ambao hata wana biashara wakubwa wakiamka fajiri wanaanza shughuli zao, na Allah anaweka baraka katika biashara hata ya kidunia. Umeelewa? Ama mtu analala mpaka saa 6 saa 7 mchana, usiku wote anakula miraa khandad, alafu anaamka masaa 8 saa 9, mvivu tu. Usitarajie kitu kwa huyu. Kwa upande wa Mola wake la yusalli, na upande ya dunia la tarju. Kama unataka kumwandika kazi mtu kama huyo atakuangusha kwa biashara yako abada. Usiku wote miraa, atakuamkia saa ngapi kazi, atafungua duka saa ngapi, atafanya kazi saa ngapi huyo mtu? Anakula miraa usiku mzima, mchana wote analala, anaamka saa 10, saa 11, saa 1 usiku, avaa aende kurandaranda kule miraa nyingine, mchana wote amelala. Mtaka mtu mwenye nashat ni mtu mwenye qiyamu layli, fajiri, wudu, ibada, taa, dhikr. Ama yule mwingine khabitha nafsi. Ikhwani fillah, hii yote ni fadhila ya wudu, kufunguka ukad, tumeelewana, kuwa mbali na shaitani, kujikuwa mtu wa ibada na nashat na kalbi yako safi. Na iko fawaidi mingi kwa hii hadithi, lakini muda imeenda, tunamalizia hadithi ya mwisho ambayo ni hadithi ya Thauban. Hadithi refu mahali shahidi katika Ibn Majah ametaja na Imam Ahmad na amesahihisha al-Allama Albani rahimahullah. Mtume sallam anasema walan yuhafiza ala alwudu illa mu'min, hawezi kuhifadhi wudhu isipokuwa muumini. Mwenye anahifadhi wudhu ni muumini. Ukiona mtu kila saa anatawadha fajiri, dhuhuri, asri, magharibi, isha, usiku kabla ya jalala anatawadha, analala na udhu, anaamka na udhu, akivunja udhu anatawadha, anapenda kuhifadhi udhu wake na kuchunga udhu wake. Mtu anasema walan yuhafidha ala alwudu, mwenye kuhifadhi udhu ni alama ya imani. Katika sign huyu mtu ni muumini, fulani muumini ni mtu anatawadha kila saa, niletee maji ya udhu, nataka kutawadha, siwezi lala mpaka nitawadhe, nimeenda msalani, leteni maji nitawadhe. Kila wakati huwa katika udhu. Na mtu akikuwa dhahiri yake ni nzuri, pia kalbi yake huko ndani itakuwa nzuri. Alama ya kuonesha ndani ni nzuri, alama za nje. Wachana watu wanasema ataqwa hahuna. Mimi Allah anajua kalbi ka Ali anajua ndani ya moyo wako, lakini dhihirisha kwa watu. Wewe ni mtu unaswali, unafunga, mtu wa ibada, mtu wa khair, basi unajua kalbi yako ni mzuri. Lakini mtu analewa, anazini, anaua, anaiba, alafu anakuambia mimi tu msinioneone hivi. Sasa huku ndani ni safi abada. Ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al-jasadu kullu wa idha fasadat fasada ala ya qalb.
Kalbi yako kama ni safi, viungo vyote itakuwa safi. Macho itaona mazuri, masikio itasikia mazuri, mdomo itasikia vizuri, miguu itaenda mahali ya khair, kalbi yako iko khair. Lakini macho inaona mabaya, masikio inasikia mabaya, mdomo inaongea fitna, miguu inaenda mabaya, tupu unapeleka kwa haram. Alafu mimi kalbi yangu ni safi? Abadan, abadan. Hii inatuonyesha sign kalbi yako ni chafu, maasi imeingia. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kalbi inachafuka kwa vitendo ya mtu ambaye anafanya. Sasa ikhwani fillah, tuhifadhini wudhu, na mwenye kuhifadhi wudhu ni mu'min. Leo watu usiku nimenyongwa, nimepigwa na shayatini, mahasad, tawadha sheikh, tawadha. Unajikosia problem na mikono yako. Nimenyongwa nyongwa, mimi majicho ya watu, mimi mahusda, mimi wewe tawadha, tawadha, tawadha. Siku ya leo tawadha, itakosti ni 5 minutes na tawadha. Kabla hujalala maliza shughuli yako, tawadha lala. Asubuhi amka tawadha. Ukienda shughuli yako, nenda dukani, nyumbani, tawadha, enda na udhu. Esh mushkila? Tawadha ukitoka nyumbani kwako. Hii watu wamezoea kuenda tu bila udhu mpaka ifike dhuhuri ndio aingie msikitini. Na kama sio hiyo sala angetawadha. Anazurura, amevunja udhu mpaka asr, mpaka maghrib, mpaka isha. Labda una shida ya kiafya, kila saa unaenda haja na mfano wake, inaeleweka. Lakini wewe kijana mdogo, msichana mdogo, marumaru, nini inakuzuia kuvunja udhu? Ukienda haja utoke na udhu, utoka na choo zingine ziko na bafu ndani yake. Unaenda haja na tawadha. Unatoka ukiwa na udhu. Tembea na udhu Sheikh. Mchana yako nzima tembea na udhu, usiku lala na udhu, utajikinga na mashari ya maadui wengi. Hasa hii dunia zimejaa maada. Naam, jiprotect wewe. Na miongoni mwa vitu vya kujikinga nayo na shayatin al-insi wal jinn ni alwudu, ni hisn na ni kinga ya muumini. Hifadhi wudu e muumini. Tumeelewa, wala yuhafidh ala alwudu illa mu'minun, wa kama qala salam. Subhanaka wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول.